Hapa madhara ambayo yametokea ni kuezuliwa kwa nyumba. Hakuna madhara ya wananchi kupata athari za kimwili, lakini pia hakuna athari ya wananchi kupoteza chakula walichokuwa wamehifadhi. Haya yarudishiwe ndani ya siku 14 ili huduma iendelee kutolewa kama kawaida. Kwenye zile fracture ambazo zimetokea kwa sababu ya madhara haya ya upepo, basi mhandisi aangalie namna ya kuzirudishia ili zisiendelee kuchanika. Sawa? Ikiwezekana mtafute bati kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunakarabati shule kongwe ili mrudishe hali ya kawaida. Na kama kuna bati ambazo hazijaathirika sana zinaweza zikarudishiwa kutokana na hali halisi ya mabanda yetu ili wanafunzi waendelee kusoma.
Kwa majina naitwa Juma Kafula, mwenyekiti wa kijiji cha Isulilo. Kwa hiyo jana tulipata janga la mvua kwenye mnamo wa saa 10 hivi. Ilikuwa na upepo mkali pamoja na mawe kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hapo tulipewa taarifa kutoka kwenye sekta ya shule ya msingi Isulilo. Tulipofika hapo tukakuta nyumba mbili ambao zimeenda na upepo.